Maelfu ya watu wa jamii ya Masaba wanaokutikana eneo la miteremko ya mlima Elgon mashariki mwa Uganda na kusambaa hadi Kenya wameingia msimu mwingine wa tohara kwa vijana. Sherehe za uzinduzi wa msimu huu wa kila baada ya miaka 2 ziliongozwa na mfalme wa jamii hiyo maarufu kama Umhuka. Vijana kufanyiwa tohara na kupelekwa jandoni ni mojawapo ya hatua za kuwatawaza kuwa wanaume kamili.
Furahi sana kwa sauri watoto yangu kusafanya nini kusatairi. Sasa hao nafanana baba yao. Kwa sisi Wagisu, kama mtoto na tairi ndio nakuwa nani bwana kwa nini kwa boma, lakini kama yeye bado yuko mtoto.
Siku ya pili ya sherehe hizo tumekutana na mmojawapo ya akina baba wa vijana waliofanyiwa tohara katika kijiji cha Umtoto. Amepinga kabisa madai kuwa jamii hiyo haizingatii mashaka ya baadhi ya vijana kuwa na ugonjwa wa hemofilia unaosababisha mtu kuvuja damu kwa wingi. Kwa mtazamo wake, hilo likitokea ni kutokana na kitendo cha uchawi.
Kuba walimu abalala bazaala abaana abalina abantu b'etogo, omwana n'alyoka n'agenda musaayi, bw'agenda omusaayi naye ng'omumanyi ali kumpi n'ogenda n'omweta.
Msimu huo wa tohara utaendelea hadi mwezi Desemba na zaidi ya vijana 100,000 kutoka Uganda na Kenya wanatarajiwa kushiriki.